Sifuna mambo ni
Tamu ni jamo. Tamu ni jamo.
Na hii shughuli inahitaji
mbogi.
Kama Shakira. Where is Shakira? Nimeona Shakira.
Hey.
Hey, mambo vipi?
Tuko kadi.
Hey,
na tuko kadi yetu ni one term. One term. Tunasema tuko kadi is equals to Ruto must go.
Ala.
Kwa kadi nyi pia mnakuwa kadi. Kadi mbi? Kadi B? Kadi B. Hivyo ndio tunafaa kuwa confuse pia. The way they are trying to confuse the movement. Kila mtu ako kadi except mko red card.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Mazee, na kama kuna kitu yenye yani like I'm eagering, yani niko eager to see is 2027 general election, kwa sababu I know itakuwa drama. Trust me, itabamba. Itabamba. Yani kama tu kuchukua kura ndio inabamba hivi manze, unaenda hapo kwa Tuko Kadi manze, kwanza mnajinice, yani kuna hadi ngoma ya kuchukua kura. Yeah. So imagine 2027 itakuwa aje hiyo election, kwa sababu one thing I'm very sure, maGen Z yetu tutatoka. Kama tutoka kadi tunatoka hivi, hata kama wanasema oh like tunatoka bwana. Mimi nakwambia Gen Z wamedecide. Na mimi hata by the story ya kusema sijui oh, ati wazazi wetu tuwanyang'anye kura, wacha wakuwe na kura zao, waende wapige kura yao. Tupatane huko. Mimi one thing I'm very sure, kama Gen Z tukiamua kupiga kura sisi wote, mse like they can't even see us kwa sababu we are so many. Tuko wengi. It's crazy. Yani mimi nakwambia that is something that I can't wait to, kwa sababu itakuwa drama, itakuwa more than fun, just more than, yani unaonanga zile videos zina trending time ya election, sijui kama Githeri Man ama nini, zitakuwa more than that kwa sababu itakuwa crazy. Kwanza tulishasikizana, tunakuja na ngoma yetu ni kujibamba, tukipiga kura tukisema one time, one time, one time, watu wanaenda nyumbani. By the way, you guys, you should start accepting the fact that people are going home. Listen to more videos, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to like, and that is my channel if you want support.
Afadhali uchukiwe na wazazi, watu wa kwenyu wote, lakini hii generation ya saa hii sikuchukie. Saa hii wanamuita anaconda. Hata hawajali ni baba ya watu, hawajali ni mzazi wa mtu, wanamuita tu hivyo na wako sawa, na they don't care. Anaconda na wako kabisa, mtu hadi anacheka. Afadhali ile ingine ilikuwa inakaa fair. Hii sasa hii ni kuingilia maisha ya mtu. Hii sasa mweza kuingia personal. Unaamka tu asubuhi unaita baba ya mtu anaconda.
Wanapigia Ruto wapige kura siku yao wakipelekwanga Uganda, alafu watarudi saa ile watu wenye tumeshapiga kura aende home, watarudi na yeye wakimrudishia Sugoi wampi. Alo, tuko mnanielewa kweli ama naharibu?
Kwanza tunataka kuanzia na kuambia president, Tuko Kadi is an equivalent of Ruto must go.
Exactly.
He should not get it twisted. Tuko Kadi is an equivalent of you are a one-term president.
Anaenda.
Unaenda.
He has to go, Jeff.
There is no two ways about it. That is the clarity that we have. And you know the thing about Tuko Kadi, it's going to be a unifying thing between us young people and the generations that are before us. Unajua tukipatana nawe kwa njia nikwambie Jeff, uko kadi? Tuko kadi, si ndio? Usha get the message. We've had a whole 20-minute conversation in 2 words.
Lakini mnaweza sustain for the next 15 months because Hold on.
Not only 15 months.
Nyinyi Gen Zs.
Tuko Kadi na tunasema mzazi mtiaji, tunaficha kura yake siku ya uchaguzi kwa sababu why?
Wasiende kufanya decision za upuzi pale kwa ballot zenye
Zenye zimecause Kenya hii time yote, si ndio? Ah, hapo sawa, tuko kadi. Tuko
Nani anamrudisha?
No, I mean, let's face it.
Akirudi ameiba. Simple.
Ah, uongo.
Nani anamrudisha?
Si ni nyinyi.
Nimekwambia one thing, Jeff, Ruto must go.
Na akirudi, I mean,
Ataenda.
Ndio tunasema if he comes back ameiba. Hata wewe unajua Jeff huyu jamaa ni mwizi.
Bwana Siri ni numbers.
Jeff hata kujifanya.
All right, let's see.
Vijana sasa tumechanuka, ipo siku na tuko kadi, na kama uko na red card tulia.
Venye umesikia kiongozi ngozi wewe. Tumeona kazi yako ni mbovu. Patane hiyo 2027 tuambie.
Unasemaje kiongozi? Mengi sumu. Mengi sumu, shaambiwa. Mengi sumu.
The time tunapiga hiyo kura ya 2027 tutakuwa tumefunga mianya yote ya kuiba kura. Let me tell you, tutakuwa tumefunga yote, na hivyo ndio tutafanya hata tukishamaliza kubadilisha serikali, ule tutaweka anakuja kutusaidia kusafisha. Kwanza tujue loan yetu nani alichukua, alitoa wapi. Alo, wewe unaona kama hii ni kampeni ya kawaida? Wewe unaona kama hizi ni vitu za kawaida? Kenya haijazoea hii. Hao wazee wamezoea kutumia typewriter. Sasa kumekuja AI. Alo, baba nani? Babu ya nani? Kumechacha sasa hapa AI ndo inafanya kazi, ina locate kulocate. Ina locate kulocate nakwambia.
I don't think if kuacha watu tupige, mimi nakwambia ni mbaya. Ni mbaya guys. Hii one term is it's real. I think people should start accepting the fact. Gen Zs wanaenda kupiga kura and they have brains. Hawa si watu wenye unawakoroga koroga unawaambia this and this and this and this. Bro, bro, ai ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya by the way. Like yesterday I went to take, I mean nilienda kuchukua kadi just yesterday. Then naona venye yani tuna like venye Gen Zs wana reason manze, unafikiri unaona these people are smart and they know what they want. Shida tu ni venye tujapata mtu mwenye tunataka kuwekea kura. But tungekuwa tumeamua, tungekuwa mbele sana. That is, hiyo ndio kitu inaturudisha nyuma bado. We don't have a particular person that you want to vote for. That is the, but other things, we are good. Trust me, Gen Zs are good. They will vote with brains. Na hiyo IEBC tulieni bana. Tuchukue kura, don't pressure us because this is our right to take votes. Why are you pressuring people to take votes haraka haraka ya nini? Ni mbaya. Ni mbaya guys. Mimi nakwambia that is my till number if you want to support this channel, and of course don't forget subscribe, don't forget like. Alafu niambie hapo opinion yako down there in the comment section kwa sababu ni mbaya. Alafu manze kama umeshachukua kura yako niandikie hapo down in the comment section, tuko kadi, niko kadi, niko kadi vile inafaa. Mimi najua we are together. Tell me, see you.